Diamond kamchukua yule dada, sio ana matako, sio yeye sura mbaya. Wewe mwenye sura nzuri na komo kama mtindo kama la ubuyu. Wewe mwenye matako makubwa na hujachukuliwa. Lilieni nani nyota, sio matako. Matako atakupeka wapi? Na watu wengine kama wa shamba.
Yes, bana, hii ni Bella TV na kipindi hewani ni Corner Zone, kipindi ambacho tunazungumza na watu mbalimbali, ma celebrity na wengineo wengi ambao wanafanya poa, na leo hii tuko na Zuwena Platnumz. Bila shaka wengi tunafahamu alifanya poa sana katika ule wimbo wa Diamond Zuwena, na kapata madili mengi sana baada ya hapo, najua hilo. Leo hii tuko na Simba, kama tutazungumza naye mawili matatu na uweze kufahamu ile mengi ambayo ulikuwa huyafahamu huenda kutoka kwake. Zuwena, mambo ni aje?
Safi kabisa, nashukuru niko fresh kama unavyoniona, unyama ni mwingi, tunaendelea kushine mjini.
Uko poa?
Yaani niko poa kabisa kama unavyoona. Sema oh, vina muda. Haya sasa viko wapi? Kama wao ni miungu basi vitakuwa vina muda.
Watu walisema kwamba bwana, hizi pesa zina mwisho wake.
Yeah.
Sasa Zuwena anatuvimbia kwamba itafika wakati zitakata pesa na atakuwa ni mtu wa kawaida kabisa.
Yaani hata zikikata wao walikuwa wanilishi, hawaja kunipa hela nauli njiani. Kwa hiyo hawanishughulishi kwa chochote. Maisha yangu ni yangu. Kwa hiyo hawanishtui. Sija kuomba nauli kwao wala hela mafuta kwao. Kwa hiyo hawanishtui. Ni maneno ya wanadamu. Wataongea, watalala.
Lakini pia nikutana na watu wanasema kwamba bwana Zuwena, yale ni maneno tu, zile pesa Diamond hakumpatia zote, maana ilikuwa vipi na vipi. Nikasema nikutana na Zuwena nitamuuliza hili swali.
Unajua binadamu labda, unajua watu wengi wanapenda kuwa kama kina Tomaso. Tomaso anataka yeye mpaka aone kwa macho, ba aone hivi ba kwamba bana hapa kuna uponyaji, hapa kuna uponyaji, hapa mtu anakiombewa anapona. Lakini nataka mpaka aone, akae hapa ashuhudie aone kama Tomaso. Lakini sasa Tomaso kwangu mimi hautakuwa Tomaso kwa kuwa nilikuwa nakabidhi hizo pesa hawakuwepo. Kwa ubishi ambao una sababu za msingi wangeachana nao. Mimi ndo nilipewa hizo pesa, mimi nikaulizwa nikajibu hivyo. Kwa hiyo wao isiwashughulishe sana. Kikubwa tu wajue nililipwa pesa hiyo kwa Diamond. Diamond si mtu wa ziki kama waba watu wengine. Amekamilika, anajielewa anachokifanya ni kitu gani na ana hela. Yeah, Diamond ni mtu ana hela afu ana akili, mama anajua nini anafanya. Hamna msanii anafikia Diamond, so nikifanya kazi naye ni mtu ambaye anajielewa. Yaani kwenye mambo swala ya hela anaga mbambamba. Amenyoka. Kwa kila kitu Diamond kanyoka. Kwa hiyo siwezi kumuongopea kwa nimelipa kiasi fulani na sijalipa hicho kiasi hicho.
Okay.
Yeah.
Na ile pesa ambayo labda ulipata kutoka kwa Simba ilifanya kazi gani?
So unajua maisha kama mimi ni mama, mimi na mtoto. Kwa hiyo kama na mtoto kuna mambo mengi kwa ajili ya familia yangu, nyumba ninayokaa, nilinunua nyumba. Yeah, na vitu vingine vya kimaisha kawaida. Unajua kama milioni 17 sio hela nyingi, kama ni hela nyingi sana. Ni hela kawaida tu. Yeah. Kwa hiyo mimi nilipo pesa hiyo.
Okay. Na niliona ile clip kwamba ulikuwa unamshukuru Diamond, unalia, umemkumbatia, watu wakasema bwana Zuwena mbona amejidhalilisha, kwani yani haikuwa na haja ya kufanya hivyo. Unazungumzia vipi hapo?
Kwa mawazo yao wao hivyo, lakini kwangu mimi sijajizalilisha. So nilifurahi kwa yaani kama namshukuru, nilikuwa namshukuru. Kupitia hivi napata deal nyingi sana kupitia yeye. Kwa hivyo nitashukuru. Mimi nilikuwa nalia kwa machozi ya furaha. Sio kama nalia bali nimefiwa msiba sio nini, nilifurahi kwa kukutana na mtu mkarimu, ananisupport, tuko Arusha, ni mtu ambaye alikuwa ananikia sana. Kwa hiyo mimi ni nani? Mbona kuna watu wengine wafanya nao? Mbona hawajali kiasi hicho? Kwa hiyo mimi nilikuwa nilifurahi tu. Yeah.
Okay, kazi ya Diamond Platnumz Zuwena imekupanulia njia, yani ya ukubwa, yani imekupatia mafanikio kiasi gani kwamba hiyo zingine, yani imekupanulia njia, imekupanulia njia kwa ukubwa namna gani?
Yeah, yani kwa ukubwa ambao siwezi kuelezea. Kupitia Diamond napata dili nyingi hata matangazo. So napata issue za kushuti tamthilia. Na nishachukua kila yani mkataba na nishachukua na hela nusu baadhi ya kazi. Kwa hiyo bila ile kazi ya Diamond mimi sidhani kama ningepewa deal ya kushuti tamthilia. Na za kuaminiwa na matangazo mengine bado sijafanya. Na deal za kwenda kufanya ma show sehemu nyingi, naenda kufanya show. Nadhani hata mitandaoni mnaona. Na suni nyingine na hapa hata sio muda Jumanne naenda kufanya show, kuna sehemu naenda pia nasafiri naenda kufanya show. Bila Diamond nisingetoka. Sana nafasi hizi za bure nalipwa, lakini bila yeye mimi nasema Diamond namshukuru kila siku, nitamshukuru. Sio Mungu kwangu, ila namshukuru ni mtu ambaye Mungu alimtumia yeye kwangu mimi. Kwa maana nasema kila siku nitamwombea Diamond, Mungu amlinde. Maana nashuti tamthilia, nashuti matangazo, nafanya issue za kufanya show nyingi kwa ajili ya Diamond. Bila yeye wasingenijua. Wala yani hata ma interview nafanya waandishi wa habari wengi, naenda media kibao. Bila Diamond mimi wasingenijua. Yeah, kwa hiyo na kila kitu sababu ya kumshukuru Diamond.
Yeah.
Okay, kwenye maisha yako Diamond umemweka katika nafasi ya ukubwa wa namna gani labda?
Ni kama kaka kwangu Diamond. Yaani kaka kwangu. Ni kaka kwangu na namheshimu sana sana, yani sana. Maana mimi si memba, mimi kaka zangu ni baba zangu. Mimi kakangu mkubwa ni mtungia, ni pastor, yuko pale Bunju, lakini kanisa lake liko Mbezi kule Mbezi ya Kimara hii. Iwe ni baba kwangu, ni kila kitu kwangu, ananijali, hata nikiwa na shida yeye ni wa kwanza kunikimbilia. Kwa hiyo pia Diamond ambaye aliniona mimi sieleweki, lakini akanithamini kunipa kazi nikashuti, akajua nitaweza. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana.
Na sasa hivi Zuwena umeonekana kwenye makanisa, yani unahudhuria ibada hivyo na hivyo. Watu watamani kufahamu kwamba sasa hivi umeokoka ama iko vipi?
Ya mimi toka zamani nimeokoka. Tu sasa hivi
Kwa hiyo unafanya ile kazi ya Diamond kwa umeshaokoka?
nilikuwa nimeokoka vizuri, namjua Mungu na ni Mungu aliyenipa ile kazi, si mwanadamu, ni Mungu. Toka nashuti ile kazi mimi nimeokoka, ninasali kanisani kwangu. Kakangu mimi nikwambia, kakangu mimi ni mchungaji mkubwa tu. Nasali kule Mbezi, ni kanisa la Kiroho TAG, ndio nasali huko. Kabla sijashuti video ya Diamond mimi nasali, namjua Mungu wangu vizuri na ndio Mungu aliyenipa hiyo kazi kufanya hivyo hicho hapo. Yes.
Okay, lakini pia nikutana na maneno mengi sana mtaani kwamba Zuwena bwana sasa hivi ni mtu ambaye anavimba, yani anavimba. Yani mfano hakuna, yani toka vile kazi ile ya Diamond sasa hivi anavimba sana.
Hicho kitu hamna, mimi sijai vimba na sinaga hizo tabia za kishamba, mimi sio mshamba. Hao wanajisemea wao sio mimi, labda wanavimba wao. Ya mimi sipendi kuongea na kila mtu. Mimi naongea naye mtu ambaye ni msanii, nafanya naye kazi moja au nasali naye, mimi ndo naongea naye. Sasa wewe unauza vitunguu, mimi nafanya sanaa, tunaongea mimi na wewe nini? Mimi hatuwezi kushare kitu chochote.
Okay.
Yaani wewe uko huko na biashara zako za wewe unauza nguo, mimi nafanya sanaa. Nikija kwako nanunua nguo naondoka. Mimi maelezo mengine nakuwa na wewe sina issue ya kuongea, najadili nini na wewe. Kwa mimi sivimbi, naongea nao, naongea na mimi, na nakula nao, nakula na mimi. Hata kama Yesu asema hivi, anasema cheka nao wanaocheka nawe, lia nao wanaolia nawe. Kwa mimi ni nani hadi nipitilize? Mimi ni nani sasa nipitilize viwango vya kumzidi Yesu? Kwa hiyo mimi nafurahi na wanafurahi na mimi. Ukifurahi, ukicheka mimi nakuchekea. Story tunapiga story basi, lakini mtu ambaye umekuja tumekaa kimya nikuchekee wewe umekuwa nani sasa?
Okay.
Umekuwa Diamond, umekuwa ni Mungu, Mama Samia au nani? Kwa hiyo kuna mipaka kati ya mtu na mtu. Wewe unafanya issue zako za biashara za nguo ama unauza nyanya, utaongea na uza nyanya wenzako. Mimi siwezi kushare nawe chochote. Yeah, yani hivyo.
Okay, baada ile kazi kutoka bana, watu wengi walisema kwamba why Diamond kamchukua mtu huyu, mbona hakustahili, labda angechukua mtu mwingine hivyo. Yale maneno alikuumiza kwa kiasi gani labda?
Mimi maneno haya kuniumiza kwa kuwa walikuwa wanaongea na wote ni washamba afu wachimba chumvi tu kama wachimba chumvi wengine. Diamond wachukue wao kwa lipi? Walilia nyota sio kulia wengine walikuwa semaga hivi, oh Diamond kamchukua yule dada, si ana matako, si wewe sura mbaya.
Tuongee huku tunaangalia kamera eh?
Wewe mwenye sura nzuri na komo kama mchina kama la ubuyu. Wewe mwenye matako makubwa na hujachukuliwa. Lilieni nani nyota sio matako. Matako atakupeka wapi? Na watu wengine kama wa shamba. Unajua mimi niliwashangaa sana Isabella, niwashangaa kama watu ambao hawana akili. Unajua kila kitu kinapokuja kwa mtu ni kwa sababu. Kila kitu akiji tu bure kwa mtu. Unaona?
Okay.
Sasa mimi nimechukua nishashoot video. Mimi nafanya kazi zangu mwenyewe binafsi, na shoot video zangu na kufanya kazi zangu. Mimi ni msanii kitambo, sijaibuka kama mchicha. Labda walijue, naona hawajui.
Bana, mimi nafahamu kwa sababu ni mtu ambaye anapambana. Mara kwanza mimi tulikutana kwenye wimbo wa Mbosso, kwa shuti Mbosso tulikutana pale. Ni mtu ambaye anapambana sana. Kwa hiyo nyinyi watu wa Instagram nyie waliingia bahati eh?
Walingie nyota ndio kila kitu. Tafuta kwanza jina lako, afu mengine vinafuata. Alafu nataka nisikize vizuri. Mnakaa mnaongea ongea maneno mengi, sio kashutiwa, sio nini nini mbaya, sio nini. Wewe mwenyewe mzuri uko wapi? Yaani nataka niwaambieje? Watashuti Mbagala Mbande mpaka mzeekee kama mjulikani kwa tabia zenu za kiloza hivi.
Okay, mimi nashukuru sana kwa muda wako na leo umetupia sana Zuwena. Hongera.
Yeah, navaa vitu vya bei simple tu. Unajua mimi napenda kushine kila siku. Naweza kavaa hivi, sijavaa gharama. Ni 2 million tu.
Milioni 2.
Ya milioni 2 tu toka juu mpaka chini, yeah.
Bana, kameramani wangu mzumu ndugu yetu Zuwena, vitu vya milioni 2 kapiga. Bana, naomba upate kiatu vizuri hapa. Hongera sana.
Yeah, mimi ni Zuwena Diamond. Usiache kuangalia Bella TV. Usisahau kusubscribe na comment na kushare. I love you so much.